Tena uishi kwa nguvu yako mwenyewe.
So you should not live in your own strength.
Ukiishi kwa nguvu yako mwenyewe, unasema kwamba neema haijakuokoa bure.
If you live in your own strength, You said that the grace has not saved me in vain.
Na ndio kitu ambacho walikuja kuwabebesha ya kwamba imani haiokoi pasipo kutenda sheria.
And that is why these people told them that you cannot be saved without observing the law.
Kwa hiyo Paulo anawaambia, sio nyinyi jamani, msidanganyike.
So Paul is telling them, don't be deceived.
Ni Kristo anayeishi ndani yenu, sio matendo yenu, sio juhudi zenu.
It is Christ who lives, not your action, not your effort.
Umesulubiwa pamoja na Kristo.
I have been crucified with Christ.
Hivi unajua nini maana ya kusulubiwa?
Do you know the meaning of being crucified with Christ?
Kristo alipokuwa msalabani alikuwa hopeless, hawezi kujitetea, hawezi kujipigania, hawezi kujishindia.
When Christ was on the cross, he was hopeless. He could not defend himself. He could not fight for himself. He could not overcome.
Alisubiria tu sauti moja,
Waited for one voice, the Spirit of God, to deliver him.
Roho wa Mungu amtoe mahali pale. Kuna wakati umefungwa, umekamatwa, huwezi kujitetea, lakini yuko mtetezi wetu, wakili mwaminifu, jina lake ni Yesu Kristo.
There are times that you are bound. You cannot fight for yourself. But there is a Redeemer, a faithful advocate. His name is Jesus.
Wakati hawezi, yeye anaweza.
When you cannot, he is able.
Wakati umekamatwa, yeye anakuja kukuweka huru.
When you are tied, he come and set you free.
Kwa hiyo anawaambia jamani, sio nyinyi, ni mimi, ni Kristo aliyewaokoa, sio sheria.
So he told them, it is not you. It is Christ who saved you. It is not law.
Maana neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Kristo.
Because grace and truth came through the hand of Christ.
Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa,
But the law came through Moses.
neema ndio uzima.
So grace is life.
Kwa hiyo ukiwa na neema, maana yake ndani yako na uzima.
So if you have grace, in other words, you have life within you.
Sasa sura ya 3 anawaambia nani aliyewaroga?
Now, chapter 3, he's telling them, who has bewitched you?
Enyi Wagalatia, nani aliyewaroga?
Who bewitched you? Who bewitched you?
Mbona mlianza rohoni?
You started in the spirit.
Mbona mlianza kwa maombi?
You started in prayer.
Mbona tulianza na maombi ya kufunga?
We started with prayer and fasting.
Mbona tulikuwa tunamlilia Mungu anatujibu?
We were praying and God would answer.
Leo wamekuja walimu wanawadanganya.
Now today, false teachers are deceiving you.
Walimu wamekuja kulalua mioyo yenu.
Teachers have come and ripped apart your hearts.
Hamjui mmesimama wapi.
You don't know where you're standing.
Hamwijui tena sauti ya Mungu.
You don't know the voice of God.
Badala ya jina la Yesu wamewaletea majina mengine.
Without calling the name of Jesus, you are calling other names.
Mbona mmelogeka?
Why are you bewitched?
Mbona mmedanganyika?
Why are you deceived?